Tengeneza mikono yako vizuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele nabii? Wapi shangwe na vigelegele? Piga mikono yako vizuri, piga vigelegele vizuri. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Amen.
Amen. Amen. Kuna mambo matatu yanayovunja watu moyo kanisani. Mambo matatu yanayovunja watu moyo kanisani. Jambo la kwanza, harambee. Yaani kanisa kama linafanya harambee, linavunjanga watu mioyo. Nataka niseme jambo la pili, ujenzi. Kama kanisa limeitana kwa ajili ya kujenga, watu wanavunjika mioyo. Jambo la tatu, ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Kama ni siku ama ni msimu wa watu kununua kiwanja cha kanisa, watu wanavunjika moyo. Wengine wanahama kanisa. Can you imagine hili ni kanisa ambalo linajaa watu mpaka huko? Lakini kwa sababu ni siku ya hakuna kuja Sunday uone. Sunday watakuwa wamejaa, wamekuja, mlipata nini? Can you imagine kashughuli kanishika tu. Hallelujah. Ni nani wanayemwabudu? Number one. Number two, watu wale wanajua siri ya kutoa. Angalia mtu mwambie wewe. Unaweza omba maombi mengi sana. Unaweza funga sana. Siku moja ukaacha Mungu kwa sababu unafikiria kwamba hayuko. Mwambie kuna siri kwa kutoa. Mwangalie mtulie. Mwambie especially kama unasumbuliwa na roho ya umaskini, unahitaji tu kutoa. Once you become a giver, Bible inasema kwamba blessed the hand that do what? Than the one that do what? Only that. Only that. Only that. Yeah. Tuko pamoja? Wakati nimemuona nikaona ameokoka. Nikaona ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. There is the secret in giving. When you are a giver, God will make sure every time when it comes the time to give, at least you have something in your hand to give. At least you have something on your account. At least you have something in your pocket. Unaona vile Eric anaimba hapa, Eric, hata ukimsamisha Eric kuja uimbe, tayari ataimba wimbo ambao haiko kwa akili yako. Ataimba. Yaani vile Mungu anahakikisha Eric awe na wimbo kila wakati, hivyo ndivyo Mungu atakavyohakikisha. Yaani kila wakati ikifika wakati wa kutoa, you as a giver, at least you have something to give. Na historia, familia ziko na historia. Makanisa mengi yale ambayo yameendelea sasa hivi haimaanishi ya kwamba hayana historia. Na ukisoma historia utakuta kwamba waanzilishi hawapo. Wale wanaoendeleza ni wale walikuja, lakini waanzilishi hawapo. Lakini mara mingi sana sisi huwa tunajiuliza waanzilishi wanaendanga wapi? Hatujaipata jibu mahali wanaendanga. Wanaanza alafu kuna kuwa na waendelezi. Lakini ukisoma maandiko katika kitabu cha Kutoka utakuta Musa alikuwa ni mwanzilishi wa safari ya Waisraeli, lakini aliyeikamilisha alikuwa nani? Nani? Alikuwa Joshua. Kwa hivyo tayari neno la Mungu limekamilika. Kuna watu wa kuanzisha na kuna watu wa kuendeleza hadi kukamilisha. Lakini ukiangalia katika kikundi cha Musa na hata katika uanzilishi wa Musa, Joshua alikuwepo, Kalebu alikuwepo, Haruni walikuwepo. Na ndio sababu Biblia inasema kwamba nitachagua mtu Katikati yenu nitakaye nena naye nitamfanya kuwa nabii na wala hata kuwa mgeni. Watu wengi wanaenda kutabiriwa na wageni. Ameenda Nigeria, ameenda wapi? Lakini katika nchi yetu ya Kenya Mungu anasema nitamfanya mtu atakaye nena na taifa na kanisa na watoto na wateule. Hivyo ndio Mungu anasema. Inua mikono sema at least, at least niwe na kitu cha kumtolea Mungu. At least niwe na kitu cha kusapoti kazi ya Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anatosha, anatosha, anatosha Bwana. Anatosha, anatosha Bwana. Anatosha. Sema sauti. Inua mikono sema tena, anatosha, anatosha. Anatosha. Kila mtu mikono juu na useme tena. Sema anatosha. Natosha. Baba. Anaponya, anaponya, anaponya Bwana. Anaponya, anaponya Bwana. Anaponya, anaponya, anaponya Bwana. Anaponya, anaponya Bwana. Anaponya, anaponya Baba. Sema kwa sauti yako, sema kwa sauti yako, sema kwa sauti. Ataka taka taka. Inua mikono zako, sema. Sema anaponya, anaponya, anaponya. Baba, anaponya, anaponya. Anabariki Baba, bariki, abariki, abariki Bwana, abariki, abariki. Sema anaweza, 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 anaweza Bwana, anaweza, anaweza, oh, anaweza. Sema kwa mara ya mwisho, rudia tena kwa sauti. Mwambie Bwana unaweza. Baba, sema anaweza, anaweza Baba, anaweza Baba, anaweza Yesu, anaweza Baba. Oh, anaweza. Sema anaweza Baba, anaweza, anaweza, weza, weza Baba, Baba, anaweza, anaweza. Rudia kwa sauti, sema anaweza Baba, anaweza, anaweza, anaweza Baba, anaweza, anaweza. Sema anaweza, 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 anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Kwa mara ya mwisho sema anaweza Baba, anaweza. Mtakatifu unatosha, unatosha Baba, unatosha Yesu, unatosha. Sema unaweza, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza. Sema unaweza, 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 unaweza Bwana, Napiga magoti Baba. Napiga magoti Baba. Oh, napiga magoti Daddy. Sema napiga magoti Baba. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Inua mikono zako mwambie Bwana. Oh, ni wewe mwenye uweza, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Inua mikono zako mwambie Bwana. Ni wewe Baba. Oh, ni wewe, sitakuacha, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe Baba, ni wewe Baba. Yesu, unatosha Baba, unatosha Baba. Oh, ni wewe, sitakuacha, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Mwambie Baba ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Oh, ni wewe, wakiniacha ni wewe Baba, ni wewe Baba. Hata wakikuacha, hata ukibaki peke yako, mwambie Bwana ni wewe. Oh, ni wewe, wakiniacha ni wewe, ni wewe Baba.
Wewe Bwana, ni wewe,
Oh, ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe Baba, ni wewe Baba. Wakati niko peke yangu,
wewe Bwana, ni wewe,
wakati niko peke yangu, oh, ni wewe peke yangu, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Baba, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe Baba. Wanadamu wanaweza nivunja moyo, wanaweza niacha, mama yangu anaweza niacha, baba yangu anaweza niacha, ndugu zangu wanaweza nitupa. Jinsi anavyofukua mimba mwanamke anazaa mtoto miezi 9, anamtupa kwenye pipa. Ninaweza tupa, ninaweza achwa, lakini wewe Baba, lakini wewe Baba, lakini wewe Baba, hata kazini wanaweza nikataa, hata kazini wanaweza nifuta, hata wakuu wanaweza nichukia, lakini jambo moja, jambo moja, jambo moja, jambo moja, nakutorokea wewe, nakutorokea wewe, nakutorokea wewe, badilisha maisha yangu, nakutorokea wewe, niweke kwenye level nyingine, nakutorokea wewe, niinue Baba, nifanye upendavyo, nifanye upendavyo. Usiwasikize wanachosema kunihusu, usiwasikize mausio yao, usiwasikize wanachonena. Moyo wangu nakutaka, moyo wangu nakutamani, moyo wangu nakutamani, moyo wangu nakutamani, moyo wangu nakutamani, kama ayala atamanivyo maji, moyo wangu unakutamani kama ayala atamanivyo maji. Usiniache, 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 usiniache Yesu, usiniache Baba, usiniache, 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 usiniache. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Weka tumaini ndani ya Mungu, weka tumaini lako ndani ya Mungu. Oh, Baba inasema ni heri yule awekaye tumaini ndani ya Bwana. Usiweke tumaini ndani ya watu, watakuvunja moyo. Usiweke tumaini lako ndani ya mchungaji, usiweke tumaini lako ndani ya wanadamu. Weka tumaini lako ndani ya Kristo. Usiweke tumaini lako ndani ya wazazi wako.
Weke tumaini kwa kazi yako, kwa mshahara wako. Ujifundishe kuweka tumaini ndani ya Kristo. Oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh, hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unaitwa Mungu. Oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova. Yakataraborekekesha kakaraba. Oh Jehova, rekontorobo satakashataraba. Oh Jehova, oh Jehova, nitainua macho yangu kutazama milimani. Nitainua macho yangu kutazama milimani. Nitainua macho yangu kutazama milimani. Nitauona uwepo wa Mungu. Nitauona ukuu wa Mungu. Nitauona ushindi wa Mungu. Nitaona nguvu za Mungu. Nitaona nguvu za Bwana. Nitainua mikono zangu juu kwa Bwana. Oh Jehova, oh Jehova, usinipite Mwokozi, unisikie. Unapodhuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie. Unapodhuru wengine, usinipite. Sema Yesu, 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 naomba unisikie, Sema haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Nisikie. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa mara ya mwisho sema, inua mikono zako kwa mara ya mwisho, inua mikono zako juu.
Yesu yanawezekana.
Sema yote,
Yanawezekana.
sema yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Sema yote,
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Wakati mwingi sana nataka munielewe, me am a father, I'm a mentor, I'm a father, I'm a mentor. Mimi nimelelewa na wachungaji, nimelelewa na wachungaji, nimeheshimu wachungaji. Before he's serving me today, they are serving me today. Before they serve me today, there was a time I served. Mimi nilikuwa natumikia wachungaji. Nilikuwa katika darasa la Saba, when I was in class 7 primary, shuleni kwetu, nilikuwa naomba sana na Mungu alikuwa ananitumia kiunabii sana, kiunabii zaidi. Na siku moja nilipokuwa niko kwa 7 days of prayer and fasting, mimi ni mwanafunzi, niko class 7, niko kwa prayer ya 7 days of prayer and fasting. Mwalimu wangu ambaye alikuwa ni class teacher alipoingia kanisani kwetu, shuleni kwetu asubuhi akasema good morning. Nilikuwa CU leader. Tukasimama tukaimba, tulikuwa tunaimba wimbo moja alafu tunaomba. Akasema tuketi chini, lakini mimi nibaki kama nimesimama. I was like, how, why? Aliniembarrass mbele ya darasa mzima na akasema sijaokoka. Akasema I'm a good liar, a good pretender. My salvation is after something. Nilimheshimu kama mwalimu wangu, akaongea akamaliza. Hakujua nilikuwa kwa maombi ya kufunga ya siku 7 mpaka macho imeenda ndani. Akasema mimi navuta bangi mbele ya wanafunzi wenzangu. Alipomaliza alinisimamisha kwa darasa karibu 2 hours kama nimesimama hivi, mpaka wakati aliamua kusema niketi, nikaketi. Jambo hilo lilivunja wanafunzi moyo sana, kwa sababu walijua Mungu ananitumia. Wanafunzi walijua Mungu ananitumia. Liwavunja moyo sana. Na ilipofika la lunch time, nilikuwa sibaki shuleni, nilikuwa natoka nyumbani niende tu nipige magoti nimuombe Mungu. Nilipoenda, ukweli wa mambo ni kwamba kwetu haungepata kitu cha kukula lunch time. Haungepata kitu cha kukula, maana mama yetu hakukuwa. Tulizaliwa watoto 9, baba akawa ametoroka ama amehamia wapi sijui. Tukawa tumebaki na single mother ambaye alikuwa analisha watoto 9. Mamangu alikuwa amekonda hivi, alikuwa anafunga leso kwa tumbo, anafanyia gorogoro moja kwa siku. Watoto 9 tunakula gorogoro moja tunamaliza. Wakati tunatengeneza ugali tunachota ya uji tukunywe asubuhi tukienda kazi, shuleni. Na anasema tusirudi tukae shuleni kwa sababu tunaweza anguka kwa barabara na njaa. Lakini sisi tulikuwa tunakuja tufike tu nyumbani alafu turudi shuleni. Tulihangaika sana. Kile ambacho kilikuwa kinafanya nifunge siku 7 ni kwa sababu maisha ya baba yangu na mama yangu na sisi hayakuwa mazuri. Watu walikuwa na kitu cha kufurahia, mimi sikuwa na kitu cha kufurahia. Nilikuwa na kilio na huzuni katika roho yangu. Mwalimu hakunielewa. Aliniongelea mambo yote yakaisha. Na nilikuwa kwa siku 7 za kufunga na kumuuliza Mungu maswali. Na nilikuwa namwambia Mungu, ijapokuwa wewe haulizwangi maswali, lakini mimi ni mtoto tu. Na mimi ni mjinga, wacha nikuulize maswali. Nilikuwa namuuliza Mungu maswali. Nilipokuja lunch time, nilimwambia Mungu, mimi niko katika maombi ya kufunga na kuomba, licha ya kwamba hata tena dry fasting kwetu hakuna chakula, lakini nitachukua fursa hiyo wakati wengine wanapokula kwao, mimi nitapiga tu magoti alafu nimwasilishie hitaji langu. Nilipopiga magoti kuomba, nilijikuta kama nalia sana. Laini ya maombi yote imefungwa, ila nimefunguliwa tu kulia kwa sababu ya mambo ya kejeli ambayo mwalimu huyo alikuwa ameyazungumza. Na huyo mwalimu alikuwa ni jirani yetu, alafu pia alikuwa anajua situation yangu na yetu. Alitake advantage. Nilimlilia Mungu sana, nikalia sana, nikamuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini? Nilisikia ndani mwangu huyo mwalimu anafaa kujua ya kwamba Mungu ako ndani mwangu. Nikalia nikasema, Mungu ndio nipate amani kuanzia wakati huu na kupiga magoti. Kitu kimfanyikie huyo mwalimu ajue aliguza yule ambaye haguzwangwi na hafai kuguzwa. Can you imagine?
I reached to that point. Nikaenda shuleni, nikamkuta ako pale kwa gate. Bado nimechelewa, maana nilichukua muda mrefu sana kwa maombi. Nikaingia kwa darasa baada ya kupata punishment, nikasoma, ikafika jioni tukaenda. Na ukumbuke alikuwa amesema ikifika siku ya Wednesday, siku ya kuwa na CU shuleni, hatutakuwa na CU kwa sababu mimi ni kafiri. Nisema hivyo, akasema nisikukuta kama unaandika kwa ubao ama umehold mkutano yote kwa hii shule. Nikasema is okay, Mungu ninayemuomba ataonekana. Na nikaambia Mungu ikichukua siku nyingine hata huyu hataelewa, nataka leo isipite. Mwalimu yule ambaye tulioachia na yeye jana akiwa mzima, akikuja shuleni asubuhi alikuwa amepigwa na ukoma mwili mzima, mpaka kwa mdomo, kila mahali, kwa vidole, everywhere, mpaka kwa macho ndani. Alikuwa amevaa nguo mingi na amejifunika. Akakuja akasema good morning. Akasema today no singing. Akaanza kusema watu wengine wanaweza kuwa wako na Mungu, lakini wanapojaribiwa hawana uwezo wa kustahimili majaribio. Watu hao hupiga magoti chini, wanasema Mungu, muadhibu yule anayenijaribu, muadhibu yule anayenijaribu. Mwalimu wangu akaniomba msamaha, akatubu na akaomba nini? Msamaha. Na mimi nikasema kwa sababu I'm serving the living God, na ndiye ajue ya kwamba ni kwa sababu ya mambo ya kejeli aliyoyatumia, na mwili wake uanze kukauka immediately. Na hiyo ndio ilifanyika. Kufikia in the evening alikuwa na vidonda vingi vile vilipona. Kwa nini alipona? Alitubu, akaomba msamaha. Ilipofika siku ya Wednesday, sikuitisha tena ruhusa yake ya kuandika, nilienda kuandika kama kawaida, na bado niko kwa prayer and fasting. Nikiwa CU shuleni, the local people, neighbors, walikuwa wanaruhusiwa kuingia shuleni kusikiza injili. Nilikuwa nahubiri nikiwa class 7, ninapohubiri na mapepo zinalipuka zinapiga nduru huko huko, na niko shuleni. Very powerful message. Mwito nilio nao, wewe unijui. Enda ufunge, uambie Mungu abadilishe maisha yako, akupe chakula, akupe nini. Usijisumbue kusema nataka kujua Pastor Justus, na hiyo imani yako ndogo. Badala Mungu akuzungumzie, ni shetani atakuzungumzia. Maana kuna watu ambao hawajafika level ya kwenda kwa maombi kuuliza Mungu, nataka nijue huyu mchungaji ameitwa namna gani. Kuna watu ambao hawajafika kwa level ya kuongea na Mungu. Kuna watu ambao ni wachanga sana, utakapouliza swali instead mbingu ikujibu, mapepo za angani zitakujibu. Na kuna watu wengi kanisani waliotaka kujua mchungaji ni nani, kwa sababu ni wachanga na ni wadogo ambao hawastahili kufata anointing ya huyo mchungaji na kutaka kujua yeye ni nani na ametoka wapi. Instead ya mbingu kusikia na kujibu, mapepo za angani hujibu maombi yao. Sio kila swali ama ombi lijibiwalo limetoka kwa Mungu. Kuna maombi yale ambayo yanajibiwa kutoka kwa shetani. You must be very careful. Wakati mwingine nimewafundisha nikasema, wakati wako, season yako, you must be very careful. Unaweza kuwa katika season ya kuomba Mungu akupe mume, na unapoomba Mungu akupe mume, wanaweza kuja saba until you get confused. Wanaweza kuja watatu, you get confused. Hata wakikuja wawili, hata wewe huwezi jua ni mgani. Maana wewe ni mtu wa mwili, utakachofuatilia ni kutaka kujua ni mrefu, ana pesa, ana sura. Na kama kuna mengine mfupi na akona jicho moja, hata kama ni huyo Roho wa Mungu anarecommend kwako, wewe huwezi kubali, kwa sababu wewe ni wa mwili, wewe sio wa roho. Mungu haangalii uzuri na urembo wa mwanadamu.
Mungu anaangalia uzuri na urembo ulio ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvaa vizuri, kufanya nini, kutengeneza nywele, kufanya nini, mapambo yote hayo yote hayamgusi Mungu. Kinachomgusa Mungu ni roho yako. Roho yako ni safi kiwango gani? Na Mungu hatumii tu mtu yeyote, ila Mungu anatumia mtu aliye na roho kama yake. Wakati alipotaka mtu wa kutumika, mtu wa kuokoa Waisraeli, God is the savior, alitafuta mtu aliye na roho ya kuokoa kama yake, ambaye anaitwa Musa. Musa, Joshua. Kwa hivyo Mungu hatumiangi kila mtu. Mungu anatumia mtu aliye na roho kama yake. Basi hapo ndipo Mungu atakapokusaidia. I am not doubting myself. Nitaongea kama Peter. And I will never doubt myself. No matter what. Mimi sita doubt mwito nilio nao hata siku moja. Because I know whom I serve is a living God. But I know 100% you can serve me. You can doubt me. You can doubt me. You can. But I cannot doubt kila ambacho kiko ndani mwangu. Because I know yule ambaye aliyeniita. Nakumbuka wakati aliniita, aliongea namna gani, alisema namna gani, alinituma namna gani. I know. Mimi sio yule mchungaji ambaye ninafanya kila ambacho sikuambiwa. Mimi ni yule mchungaji ambaye ninafanya kila ambacho Mungu aliniassign kukifanya. That is why niliwaambia wakati ule mwingine, hapa ni Yerusalemu. Yerusalemu ni nyumbani hapa. Lakini hii safari haikamiliki hapa. The one you are seeing here is an international preacher. Yesu anasema kwamba kabla hujafanya chochote kaini wapi? Yerusalemu. Sasa mimi niko Yerusalemu nyumbani, nangojea confirmation peke yake. Nitakapoondoka, nilikuwa nawaambia hizi TV mtakuwa mnaingia hapa mnasema tunataka tuone baba kila anafanya India, kila anafanya USA, alafu mnawekewa hapo. Na nyinyi wote mnakuja na mikono mnaweka hapo. Na wakati huo ni miezi 3 hatujaonana. Na hata nikiangalia programu yangu kwa hiyo mwaka, hata Kenya sikanyagi. Inchi zina apply. Come to Nigeria, come to South Africa, come to India. Mark my word, I tell you today, I tell you today, mark this word. Andika kwa kibao cha roho yako. I am an international preacher. The time is coming. Time is coming. Hii mlango iko wazi. Kuja tusalimiane. Kusalimiana tu. Ai, kuja. Kuja. Wewe kuja. Bila appointment kuja tu. But the time is, guza mtu mwambie time is coming. Kwani wewe ukiniangalia wewe unafikiria kwa nini Mungu ameniita mapema hivi? Wewe unafikiria niko na miaka ngapi? Na usijiulize kwa nini Mungu ameniita mapema. Assignment kubwa, big an assignment. Bila kuchelewa. Wait and see. I know who I am. I know who I am. Bible inasema namna gani? In the book of Psalms 105 verse 14. He suffered no man to do them wrong. You he reproved kings for this sex. Tusome kwa Kiswahili. Tusome kwa Kiswahili. Kuna watu wengine? Mkishawekewa pale mnalala wachungaji. Tusome haraka haraka. Tusome haraka haraka. Sikiza neno la Mungu alafu kisha tumalize ibada.
Maandiko inasema hivi: Hakumwacha mtu awaonee.
Inasemaje? Bible inasemaje?
Nasema hivi, hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme Aliwakemea kwa ajili yao.
The only place where people can find peace is where? In the church. When you see somebody sleeping, ujue amepata nini? Amepata nini? Hallelujah. Na kuna wengine wakianza kulala wanafukuzwa na mapepo, ng'ombe, nini nini. Anasema silali, silali. Sasa mchana akipata nafasi kidogo anafunga macho. Sasa hajalala kwa sababu hata usiku silalangi. Mwingine shosho alikufa kitambo, anakuja sasa. Shosho alikufa kitambo alafu anakuja. Jesus. Mwingine nyoka inakuja. Haleluya. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza fanya watu walale kanisani. Ukiona mtu analala kanisani ujue ni mambo kama hayo. Neno la Mungu linasemaje, mtumishi wa Mungu? Rudia tena.
Hakumwacha mtu awaonee.
Bible inasema hakumwacha
Mtu awaonee.
mtu awaonee.
Hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao.
Na hata wafalme, Biblia inasema aliwakemea kwa ajili yao.
Yao.
Look at this. Mungu hawezi tumana pasipo security. Gusa mtu mwambie security. Wakati Mungu anaposema I sent you, number one, ana make sure usalama umeimarika. Hallelujah. Hallelujah. Look at this. The Bible says akamwita Musa alipoona kichaka kinafanya nini? Kinachomeka. Akamwambia nakutuma, nenda kwa Farao. Na Musa kwa sababu alikuwa amesikia habari ya Farao, maandiko yanasema akaingiwa na uoga. Akamuuliza Mungu, nitaendeaje mfalme? Lakini naye asielewe na wala asitambue ni Mungu anayenyamazisha wafalme kwa ajili ya watu wake. This God we serve. Hapo ndipo Musa akamwambia, siendi peke yangu mpaka unipe kioneshi, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hakika Mungu umenituma, maisha yangu yako salama mbele ya mfalme. Biblia inasema kwamba Mungu akamuuliza, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Basi tupe chini. Maandiko yanasema alipotupa chini pa ikawa nini? Nyoka. Mungu akamwambia usiogope, maana na uandaa security yako, usalama wako mbele ya mfalme. Naandaa usalama wako mbele ya mfalme. Maandiko yanasema kwamba naye Mungu akamwambia kamata kichwa. Can you imagine? Nyoka, kamata kichwa. Kamata kichwa. Na sio katoto ka nyoka. Nyoka. Sio katoto ka ni gunyoka. The black one. Gunyoka. Kamata kichwa, akakamata kichwa akainua, ikakuwa fimbo. Mungu akamwambia ninauandaa na kuimarisha usalama wako. Basi fimbo ulionayo utaondoka nayo hadi mbele ya mfalme. Umwambie mfalme that he should let my people go. That he should let my people go. Na iwapo mfalme ataleta kisirani, usalama wako umeimarika. Hii ni zaidi ya bunduki. Akamwambia utaachilia mbele yake. Alipoachilia, Biblia inasema kwamba Farao aliona miujiza, aliona maajabu, aliona mambo makuu, aliona mambo magumu, lakini kwa sababu ya ukaidi na ugumu wa moyo wake bado haoni Mungu ndani ya Musa. Farao akasema ya kwamba na hata katika nchi yangu kunao watu walio na uwezo wa kufanya miujiza unayofanya tofauti. Mungu ameimarisha usalama wako. Musa akasema basi zote waite waje. Maandiko yanasema walipokuja wakaachilia fimbo zao zikafanya miujiza zikawa nyoka. Lakini tofauti ni kwamba nyoka kubwa ambayo ni ya Musa ikameza nyoka zao, kumaanisha kwamba Mungu ameimarisha usalama wako. Inua mikono, sema Mungu ameimarisha usalama wangu. Rudia tena, sema sitaogopa, usalama wangu umeimarika kwa jina la Yesu Kristo. Sitawaogopa watenda mabaya, sitawaogopa wenye nia mbaya, Usalama wangu umeimarika. Maandiko yanasema kwamba ni Mungu anayewazuia wafalme, anawaadhibu wafalme kwa ajili ya watumishi wao. If you want to know more details, muulize mtu mmoja anaitwa Nebukadneza. Nani? Nebukadneza. Maandiko yanasema Nebukadneza alipomwinukia mtumishi wa Mungu, alipomwinukia Mungu, hapo ndipo Mungu alimtuma wapi? Msituni. Na alipofika msituni alifanya nini? Alikula nyasi. Yeyote yule anayeinukia kinyume na Mungu hawezi akafaulu. Yeyote yule anayeinuka kinyume na mtumishi wa Mungu hawezi faulu. Kuanzia leo wewe ni mtumishi wa Mungu. Atakayeinuka kinyume chako hatafaulu. Atakayeinuka kinyume chako hatafaulu. Akiinuka kinyume chako atakuwa anainukia Mungu, na akiinukia Mungu hatafaulu. Sema hatafaulu. Ah! Understanding. Understanding. Nebukadneza alipomwinukia Mungu, alipoinukia manabii, Biblia inasema kwamba hakujua ni Mungu aliyekuwa amewaimarisha usalama wa manabii. Mungu akamtuma kwenye forest, nenda ukakule nyasi, nenda ukakule nyasi. Alipofika kwenye forest akaanza kukula nyasi kama ng'ombe, kama ng'ombe, kama ng'ombe, kama ng'ombe. Sema usalama umeimarika katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ehe. Kuna verse nyingine umeweka kwa screen?
Akasema,
Akasema nini?
msiwaguze masihi wangu, msiwaguze masihi wangu,
Akasema nini? Msiwaguze masihi wangu. Ehe.
msiwadhuru manabii wangu.
Msiwadhuru manabii wangu.
Akiita njaa juu ya nchi na kuharibu chakula chao chote.
Ehe. Ehe. Chote. Sikiza. Kuna vitu Mungu hufanya wakati watu wamegeukia manabii, masihi wa Mungu. Kuna vitu Mungu hufanya. Mungu hukasirika. In our Kenya or in our lands, tuko na watumishi wa Mungu ambao wengi mnashuku kama ni wa ukweli ama si wa. Bible inasema kwamba tutawajua kwa matendo. Na sasa nyinyi matendo yenu ndio imekuwa mbaya kabisa. Mtawezaje kujua matendo ya mtu mwingine ni mbaya? Na nyinyi yenu ndio imekuwa mbaya kabisa. Sasa mngekuwa kwa maombi na matendo yenu yawe mazuri, mngekuwa mnatofautisha matendo yenu na matendo yao, alafu mnasema afadhali sisi. Lakini nyinyi mmebaki spectators, alafu mmebaki majaji, wale wa kujaji. Kazi yenu ni kuhukumu tu, sio huyu, huyu sio Mungu, huyu ndio wa Mungu. Na hamna sababu, hamna. Biblia inasema kwamba usimnyoshee mtumishi wa Mungu nini? Kidole. Masihi wa Mungu. Maana Mungu ameimarisha ulinzi wao. Chochote hakitawazuru, hakitawafanyikia kibaya. Maana ni masihi wa nani? Wa Mungu. Kuna shida ambazo watu wamepata katika maisha. Na pale ambapo tumesoma Biblia inasema kwamba wanapoguzwa masihi wa Mungu, Mungu husababisha ukame katika nchi. Watu watalia. Yaani kuna nabii mkimuinukia katika taifa, taifa italia. Bible inasema kwamba Elisha wakati alipoinukiwa kwa sababu ya njaa katika nchi, mtu alikufa. Naye akasema Elisha, kesho wakati kama sasa kutakuwa na kuuza na kununua, kwa maana katika kinywa changu kama nabii ninao uwezo wa kucontrol uchumi wa nchi. Yule hakimu akacheka akasema, haiwezekani hata Mungu akashuka kutoka mbinguni, haiwezekani. Elisha akamwangalia akamwambia, kesho wakati kama saa hii vitu vitakuwa vinanunuliwa kwa bei nafuu, Wewe utaona kwa macho yako, hautanunua na wala hautakula, ila utakufa. Na Biblia inasema kwamba ilifanyika sawa na neno la Mungu, watu wakiwa kwenye soko kununua na kuuza, alikanyagwa na watu baada ya kuona. Baada ya kuona, hakukula, hakununua, hakuonja, lakini alikanyagwa na watu mpaka akafa. Mpaka akafa. Watumishi wa Mungu wana madhara. Bible inasema kwamba do not point your finger unto anointed man of God. Kuna watu ambao tutawaombea kanisani hawatapona kwa sababu wana ukoma, na hiyo ukoma ilitokana na watumishi wa Mungu. Usiongelee Pastor Paul kwa sababu unanipenda, ili hali haujui vile aliitwa. Usiongelee Ng'ang'a kwa sababu kuna pastor wako unanipenda, kwa sababu kila ambacho nafanya Ng'ang'a si kila Ng'ang'a anafanya mimi sifanyi. Sasa unaona tofauti? Ni revelation. Ni nini? Ni revelation. Revelation. Hawa watumishi wote ni wa Mungu, lakini Biblia inasema kwamba acheni ngano imee na magugu. Sasa siku ya mwisho Mungu mwenyewe atakuja kung'oa ngano na magugu. Lakini hawa wachungaji wote watumishi wa nani? Kwa hivyo wewe usifanye kazi na shetani kuhakikisha kwamba ulete kanisa la Mungu chini, ulete nabii wa Mungu chini, ulete mtumishi wa Mungu chini, apostle chini, bishop chini. Usikubali biashara, usikubali mkataba, usikubali chochote na shetani kwa ajili ya kuleta kanisa la Mungu wapi? Chini. Usikubali. Hebu soma pale, nasemaje? First Chronicles chapter 16 verse 26. Nasema?
Mambo ya Nyakati 16 kuanzia 27. Nasema hivi. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake.
Endelea.
Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Endelea.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Endelea.
Leteni sadaka mche mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie. Na waseme katika mataifa, Bwana ametamalaki. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo.
Amen. Fika hapo. Hosea 4 kujumlisha. Do not touch my anointed one. Nazungumzia kuhusu hiyo. Mtumishi yeyote ambaye humjui, hata kwao, hata kanisa yake, maombi yake, bila anafunga, bila anafanya nini, wachana na yeye. Wachana na yeye. Kwa maana wengi wamepata laana pasipo kujua, kwa sababu ya kidole tu, kwa sababu ya mdomo tu. Kuna watu walio na magonjwa katika miili zao ambayo haitaponea kwingine, ila itapona kwa yule mchungaji aliyeruhusu hiyo shida ikuingie. Kuna wengine walipoteza kazi, wengine ndoa, baada ya kuwakashifu watumishi wa Mungu. Naye mtumishi wa Mungu alipokuangalia akaona amani ulionayo, akasema amani uliosimama ndani ikakupa kiburi cha kunitukana, amani hiyo utakosa, na ile siku utakapokosa, hapo ndipo utakaporudi kuanguka miguuni pangu, na ndipo utakapopata amani. Kuna watu ambao wako kanisani wanahangaika, they are pretending, lakini wanajua shida walionayo ilitokana na wachungaji. Wengine waliwatukana, mwingine alimwambia bila wewe Unafikiria wewe ndio pastor peke yake, sijui nini, hata mimi sikuamini, wewe si wa kwetu, vitu kama hivyo. Ukamtupia mkono, ukamnyoshea kidole, ulifanya dhambi. Kunayo madhara unapomnyoshea mtumishi wa Mungu kidole. Kunayo madhara unapomfanyia mtumishi wa Mungu kejeli. Maana maandiko yanasema Elisha baada ya kufanya muujiza wa kuponya kijiji mzima kupitia chumvi kwenye maji yaliyokuwa yakipita, maandiko yanasema alikutana na watoto waliokuwa wakimchekelea wakiimba kiparangoto kiparangoto. Kile kilichowafanyikia ukisoma katika Biblia, maandiko yanasema Elijah akasema na watokee mbweha popote tu na wawakule. Na maandiko yanasema walitokea mbweha popote, hata hatujui walitoka wapi. Wakawakamata wale watoto wakawafyonza na wakawakula. Kwa hivyo every time unapomkashifu mtumishi wa Mungu, unapoongea vibaya kwake, unaposimama with a lot of confidence kwa sababu unatumika na shetani ama unatumika na watu wengine, ujue ya kwamba you are now causing a trouble that shall never end katika maisha yako. You are causing a problem ambayo itakakukula katika siku za usoni. Kama kuna watu ambao usalama wao umeimarishwa, Biblia inasema ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo usiwanyoshe kidole, usiwasengenye, usiwaongee vibaya, usiwaonee vibaya, usiwakashifu. Ukiepuka hiyo utakuwa salama. Kama Elijah alisema wakuliwa watoto na wakakuliwa. Elijah alijua ni watoto wadogo, akajua wako katika utoto, lakini kwa nini anaruhusu mbweha, simba kuwakula watoto? Kwa nini hakushikanisha aelewe ya kwamba hawa ni watoto, wakikuwa watoto watu wazima watajua hii ni mbaya na hii ni nzuri? Lakini Elijah hakutaka kuelewa hicho. Biblia inasema alichokifanya, alisema na simba na mbweha watokee wawale nyinyi watoto kuanzia leo. Watoto zaidi ya 50, maandiko inasema walikuliwa na simba na mbweha wakaisha, kwa sababu walimchekelea mtumishi wa Mungu. Kunao watumishi wengi ambao wametumwa wakiwa na weakness tofauti, udhaifu tofauti. Wengine wamekuja hawana macho, wengine wamekuja ni warefu, wengine wamekuja ni wafupi, wengine wamekuja hawana viatu, wako na sandals, wengine wamekuja wana udhaifu mbalimbali, lakini ndani mwao wanamwadhimisha Mungu, kwenye vinywa vyao wanamwadhimisha Mungu. Lakini kwa sababu wewe kuna mambo unayodhani ya kwamba yana nguvu na uwezo, hayo ndio unayoyaangalia na kuyatumainia ndani ya watu hao, basi now you end up doing a mess, causing a curse katika maisha yako. Kwa hivyo kama haujaelewa anointing aliyo nayo mtu, wachana na yeye. Kama hujaelewa ni Mungu gani anayemuomba, wachana na yeye. Kama haujaelewa ni nguvu gani alizonazo, wachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nachoongelea kimesababisha shida katika familia zetu. Watu wanakuja kanisani kuomba, lakini watu hao wamekwisha kumkufuru Roho wa Mungu aliye ndani ya wachungaji, anayefanya kazi ndani ya wachungaji. Hakuna kupona kwa sababu wachungaji wameongelewa vibaya. Hakuna kubarikiwa kwa sababu wachungaji wameonelewa vibaya. Nilipokuwa nikisoma the book of Psalms 35 verse 12, ukisoma mpaka verse 14, maandiko yanasema kwamba nalisimama na wao nikavaa nguo za magunia, nalisimama na wao wakati wa mgumu, wakati watu wa kwao walikuwa kwenye hospitali wamelazwa, nguo zangu nilizifanya kuwa gunia ama vitambaa vya kupanguza machozi. Naliwaombea, nikajifanya mimi ni ndugu yao, mimi ni dada yao, mimi ni baba yao. Lakini wanaposikia mambo mabaya kwangu, watu hawa huteka advantage ya kunichekelea na kunidhalilisha na kunifanya mtu nisiyo stahili. Lakini nimegundua, anasema nimegundua, na kila napoenda kwa maombi kuwaombea, maombi haya hayafanyi kazi, maana Mungu umekataa. Kila ninapoomba maombi hunirudia katika roho yangu. Maombi ninayowaombea kwa sababu ya kunichekelea, kwa sababu ya kufanya vikao vya kuongea vibaya kwangu, kwa sababu ya kunizungumzia yasiyofaa, kwa sababu ya kunikejeli, nimegundua every time when I'm fasting, every time when I'm praying for them, hii maombi haiendi through, hii maombi haijibiwi, kwa sababu ninapowaombea maombi yanarudi katika roho yangu, kwa sababu watu hawa wamekwisha kuwa maadui katika maisha yangu. Look at this. Inamaanisha Ukikaa katika kikundi cha kusengenya mchungaji wako, atakapokuombea maombi hayatapita, maombi hayataingia, maombi hayatafanya kazi. Kile maombi yanafanyanga, nikisimama kusema namuombea Samuel, namuombea Samuel, namuombea Samuel. Samuel kama alikuwa mahali akikutana watu wakiongea vibaya kwangu, akachangia, akaongea kuhusu udhaifu wangu, napomtaja nikimwombea, maombi hayo instead yafanya kazi katika maisha yake, maombi hayo hurudi katika roho yangu. That is why the big number of people hawasaidiki kanisani, but the small number of people wanasaidika kwa sababu wamejialign na anointing ya baba wao katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie. Hosea.
Hosea 4 kuanzia 4. Nasema hivi: Walakini asishindane mtu,
Nasemaje? Walakini
asishindane mtu, wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani. Na wewe utajikwaa wakati wa
Biblia inasema hivi, Mungu ameona mashindano ndani ya watu. Biblia inasema Mungu anasema msishindane. Alafu anasema watu hao wanashindana mpaka wakashindana na kuhani. Wakashindana na kuhani.
Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe.
Kwa hivyo utakaposhindana na kuhani, ukishindana na kuhani na kumshtaki, yani Biblia nyingine inasema wanashtaki makuhani. Can you imagine? Yani washirika wanashtaki makuhani. Pastor wetu, pastor wetu. Unapoongea kuhusu mchungaji wako ni kumaanisha kwamba unamhukumu, unamshtaki kuhani. Biblia inasema kwamba kuna wale wengine ambao wanaowashtaki, wanaoshtakiana, kuhukumiana, mpaka hata kumeongezeka wengine wakianza kuhukumiana wanahukumu mpaka wachungaji, manabii. Anasema kusiwe na watu kama hao, maana hauwezi ukamhukumu kuhani. Aliye na uwezo wa kumhukumu mtumishi wa Mungu ni nani? Ni Mungu peke yake. Lakini ukisoma kitabu kingine kinasema kwamba nasi makuhani tumepewa uwezo wa kuhukumu nyinyi hadi tukaweka katika mikono ya nani? Ya nani? Ya shetani. Hamjasoma hapo? Yaani mimi nikiwa nimesimama hapa with a lot of authority, I have got power and authority to judge you and to commit you unto the hands of the devil. Kwa hivyo ni hatari sana kumpa mtumishi wa Mungu ambaye ni your spiritual father weakness yako, akakuhukumu nayo, akakuongelea nayo mpaka shetani akasikia. Anaposikia anasimama kwa maneno ya mchungaji, kwa sababu amekwisha kukuhukumu. Na hukumu hiyo inamaanisha kwamba huyu nimemkabidhi mikononi mwako shetani, mshughulikie. Kuna watu ambao wamekwisha kukosa makanisani mbele ya wachungaji, wamehukumiwa na makanisa na wachungaji, wamewekwa katika mikono ya shetani. Ukiona mtu anahangaika sana, anaweza kuwa anatengenezwa ama amewekwa katika mikono ya nani? Ya shetani. Hivi hivi. Nilikuwa hapa siku moja, siku ya Wednesday, na watu wengi, naombea wagonjwa, naombea wasiojiweza. Sasa simu yangu inalia, inalia kila wakati, inalia kila wakati. Baada ya kumkomboa yule msichana alikuwa hapa anaitwa Hilda. Alikuwa amekubali Yesu, amekuja kanisani. Bwana yake hataki. Kwanza akisikia nikiitwa daddy hataki kusikia. Bwana yake. Sasa bwana yake kumbe amechukua pesa, ameenda kwa pombe. Amelipa kijana mmoja. Amemwambia chukua hii namba, piga unitukanie hii mtu. Anajiita pastor na anachukuanga wake za watu. Simu hiyo imepiga karibu miss call zaidi ya 10. Nikasema huyu inaweza kuwa ni emergency. Can you imagine, niliacha kuombea watu. Nikachukua hiyo simu, nikasema hello.
Hata hakunisalimia. Alianza kunitukana, kunitukana, kunitukana. Wale watu walikuwa wamejaa hapa kanisani, wale werefu wali notice kuna kitu kimefanyika, lakini niliweka hiyo simu chini, nikasema acha aendelee tu, sikukata, nikaweka tu hapo. Na Mungu akanipa neema kubwa ya kuendelea kusaidia mwanadada ambaye nilikuwa nasaidia hapa. Lakini roho yangu ilinungunika. Ilinungunika. Wakati yule mwanadada alikuja Sunday akaniambia, "Daddy, I'm very sorry. Kuna mtu alikutukana." Nikacheka nikamwambia, mtu alinitukana. Akasema, "I'm sorry. Bwanangu alilipa mtu akutukana. Naomba msamaha." Nikamwambia, enda uambie bwana yako na huyo mtu nimesema nimewapa miaka 5 ya neema, watajua nimeitwa. Miaka ngapi? 5. 5 years of grace. Nitakuwa nahubiri hapa. Watakufa mmoja mmoja baada ya mwingine. Na watakufa kifo kichungu sana. Pendi upumbavu mimi. Akalia akaniambia, "Daddy, umesema." Nikasema miaka 5 ni mingi. Miaka 5 ni mingi. Sijasema miezi 5, nimesema miaka 5. Endo waambie nahitaji wabadilike. Bwanake alikuja akabadilika kidogo, nikampeleka kwa maji, akachomoka akaenda. Mtu anayesema pepo na kuamuru toka, na inatoka ikipiga nduru. Nasema magonjwa na kuamuru ondoka, na inaondoka. Sasa ni kitu gani siwezi amrisha katika maisha yako? Kila kitu naweza nikaamrisha. He died last year. Msichana alikuja hapa analia, nikamwambia wacha kulia. Wacha akufe, kwani yeye ni nani? Miaka 5 ya neema anakataa. Miaka 5 ya neema anakataa. Sasa angekuja tu aseme, "Man of God, I'm very sorry for what I did. Na naomba unisamehe na nimekubali Yesu." Hivyo tu. Wanasema aligonjeka akiwa anaambia watu msitukane watumishi wa Mungu. Sijaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao wanahangaika kwa sababu ya maneno ya wachungaji. Wachungaji. Nani? Nani? Unaona ukiwa hapa kanisani na ukiwa kisirani. Ukiwa kisirani, hata kama wewe sio mhubiri, mimi naweza kutuma uende uhubiri. Na mimi huanga nawaambia hivi, sio kila mtu ambaye aliye na kanisa ameitwa na Mungu. Sio kila mtu ambaye anayefanya ati crusade huko nje ameitwa na Mungu. Sio kila mtu ambaye anahubiri kwa basi ati ameitwa na Mungu. Kuna watu wengine sisi wachungaji tumewatuma huko nje. Na nyinyi bado mnawapeanga sadaka maana hamuna ufahamu. Hamuna ufahamu. Kwanza wale ambao wanahubiri hapo wanasema tutoe sadaka, hata hajasema jina anasema tutoe sadaka. Unafikiria sadaka inatolewa rahisi hivyo? Anaweza sema sana. Haitolewi rahisi hivyo. Kuna watu ambao ni wahasi wakiwa kanisani wanaangalia sadaka zinaendanga wapi. Na kuna wachungaji ambao ni werevu sana. Akijua shida yako kanisani ni kuangalia sadaka kila wakati. Anakuendea mlimani. Anasema ndugu fulani na kuweka mzigo wa kuhubiri toka kwa hii kanisa. Wewe ndio ukafungua kanisa upate sadaka. Unaanza kuambia watu hata mimi nasikia nimeitwa kidogo. Hata mimi nasikia nimeitwa. Unaanza kufanya ushirika kwa nyumba, utapata watu watano umejichocha, pata pesa kidogo, unaanza kulipa rendi mahali. Watu wanakuja tu. Unajua mwanzo mwanzo watakuja. Watakuja, lakini kuna kitu wanatafuta. If they miss that quality that they need, they'll go. Wataenda. Unaweza anza kanisa leo, watu wakuje 200, wakuje wangapi? But in the next 3 months uwe hauna watu. Kwa sababu you have not that quality ambayo unataka. Wataenda. Wataenda. Kuna watu ambao wamefungua makanisa na wengine wanahubiri kwa barabara, wengine wanahubiri wapi, kwa sababu wachungaji wamechoka na wao na wakawatuma endeni muhubiri huko nje. Wahubiri ni wachache sana. Vile Biblia inasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni, usifikiri ni mchezo. Ni ukweli. Sio kila anayehubiri ametoka kwa Mungu. Kuna wengine sisi tumewatuma. Wewe kuliko kusumbua kanisa bwana, wewe ndio anza kanisa huko nje. Na umwambie hata kesho anakuja namwambia ndugu fulani, wewe ni kama uko na mwito. Unamchochea kabisa. Mwambie uko na mwito. Na anasema hata pastor ameconfirm. Hata pastor ameconfirm. Unasikia tu huko, wewe ameanza kanisa. Unakuja hapa unaambia Mungu thank you Jesus. Thank you Jesus. Umejibu maombi. Umejibu maombi.
So be very careful. Biblia inasema Samueli akiwa amelala aliitwa mara ngapi? Akaenda akauliza mtumishi wa Mungu, ninaitwa? Eli akamwambia sijakuita, enda ulale. Samueli, Eli umeniita? Hapana, enda ulale, lakini utakapoitwa sasa sema, sema nami Mungu niko. Alienda akalala, akaitwa tena akasema, sema nami Mungu maana nakusikia. Akamwambia, na kuanzia leo wewe ni nabii na mtumishi wangu. Confirmation from God. Usikimbie kufanya huduma na mwito mmoja. Hiyo achana nayo. Maandiko yanasema wataenda kwa amani, watarejea kwa furaha. The reason why my son is crying here ni kwa sababu alipoenda hakuenda kwa, amerudi kwa kilio. Mission ya hii kanisa, it is to plant churches. Planting the churches. We are making sure. Na hapa kuna wachungaji, hapa kuna wainjilisti, na hao wote ni mimi najua. Hapa kuna manabii, prophetess wako hapa, mimi najua. Wewe acha moto, wewe kaa utulie. Utulie. Hosea inasemaje?
Nami nitamwangamiza mama yako. Alafu tunasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi.
Bas. Kwa hivyo lazima ujue kazi ya Mungu inahitaji ufahamu, inahitaji hekima, inahitaji maarifa. Na Biblia inasema kwamba ukizidi kuonyeshea watumishi wa Mungu vidole, kile Mungu hufanya huleta maangamizi katika familia na kifo hutarget mama yako. Utaenda kujisomea hapo usikie. Kifo kinapokuja kwa sababu ya kuwakosea watumishi masihi wa Mungu, huanga kina target mama yako mzazi. Let us be very careful. Let us be very, very careful. Naamini ya kwamba tutabarikiwa.